Yo yo, mambo vipi, mambo vipi, it's your boy Dikene White na hii ni Mutembei TV. Hakikisha kwamba unanifollow kwenye mitandao ya kijamii @DikeneWhite, Facebook, Instagram ni Dikene White, na leo tuko maeneo ya Komarock, tumekuja kutembea tusikie watu wanasemaje mtaani. Hakikisha kwamba unatufollow na una subscribe kwenye Mutembei TV. Let's go. Bro, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Martin.
So Martin, leo tumetembea huku Komarock na swali yetu ni rahisi sana, tulikuwa tunauliza kuna Raila na kuna Ruto, wote wanawania urais. Maybe kwa maoni yako ka mwananchi, unaona nani anafaa kupatiwa nafasi na ni kwa nini kwa viongozi wawili?
Mwenye tunaweza patia nafasi hii ni Ruto. Juu saa ataangalia vijana kutoka chini. Juu huyu Raila wameishi hapa kwa serikali, lakini hatujaiona vyenye tunafanyiwa. Kutoka nini last election tulikuwa tumeambiwa si vijana tufungue accounts kwa bank, kama ni rafiki nini muungane mkiwa watu 10 na mtafute nini pesa ya certificate. Saa kufungua tu kupewa hata
Na maybe kiongozi kama Raila unaweza mdescribe kama kiongozi aina gani according to you?
ni yule tu wa kudanganya watu, juu sasa utaabiriwa hiyo kitu na utapata.
Na Mudavadi kujiunga na UDA unasemaje?
Ako sawa juu sasa hata kama uko Western tutapata juu saa hii saa kwenye tulikuwa tumebakisha ni hiyo side.
Na kuna Kalonzo ako kwa Oka, iko na Gideon Moi na Martha Karua na viongozi kadhaa kadhaa hapo. Na vile nasikia ni kama Kalonzo anaweza kuja saidia Azimio. Wewe kama mwananchi unaweza semaje hapo? Ama hebu tuambie tu kitu.
Hata akikuja hapo bora tu sisi pale kwenye tumesema ni huyu ni huyu, iko sawa tu hivyo. Si tunataka tu Ruto hivyo tu, tuone kama na yeye vyenye anatuambia kama ni uongo, next time takuja bado tumchuje kama hatafanya vyenye anasema.
Asante sana kwa maoni yako ndugu yangu. Asante sana. Bro, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Benjamin Njoroge.
Benjamin, leo swali yetu ni rahisi sana. Tulikuwa tunauliza kuna Raila na kuna Ruto, wote wanawania urais. Maybe kwa maoni yako unaona kwa viongozi wawili nani anafaa kupatiwa nafasi na ni kwa nini kwa kukuwa rais wetu?
Okay, upande yangu mi naona kama tungepea Ruto juu hence tumekuwa tukipea wazee, tujaribu kijana tuone.
Na maybe kiongozi kama Raila unamwonaje, ni kiongozi aina gani vile wewe unamjua?
Okay, sio ati tunasema ni kiongozi mbaya, hata yeye pia ni kiongozi. Lakini upande yangu mi nikaona Ruto ni better, anaweza change.
Mudavadi kukuja kwa UDA unachukuliaje? Kuna uzito gani alileta huko?
Okay. Hebu kata kwanza. Kata kwanza.
Mambo vipi?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Francis Ng'ang'a.
Francis, leo swali yetu ilikuwa rahisi sana. Kuna Raila na kuna Ruto, wote wanawania urais. Maybe kwa maoni yako tu kama Mkenya unaona ni kiongozi mgani anafaa kupatiwa nafasi na ni kwa nini?
Mi kwa maoni yangu ningesema Ruto kwa sababu ile strategy anatumia bottom up itakuja kusaidia Mkenya wa kawaida, sababu tutapata nafasi ya kupata pesa na biashara zetu ziinuke. Yeah.
Na maybe kiongozi kama Raila unaweza mdescribe kama kiongozi aina gani?
Raila ningesema kwa maoni yangu ni kiongozi mzuri, lakini sasa vile anaendesha nini zake ndio hazitufurahishi, na katika age yake haitakuwa poa.
Na Mudavadi kujiunga na UDA unachukuliaje?
Maybe pengine kuna chenye Mudavadi aliona kwa UDA ambacho zile sera alikuwa anauza zinalingana na side ya UDA, ndio maana wakaungana. Yeah.
Na pia kuna Oka, kuna Kalonzo, Gideon Moi na Martha Karua. Na vile nasikia tu ni kama anaweza kuja hii side nyingine ya Azimio. Wewe unaweza semaje? Ukiona abaki hii side ama kuja kwa Azimio alete nguvu huko?
Mi ningesema unajua hawa watu ni mambo na interest, na mahali wanaona wanaweza faidika huko ndio wanaenda. Na hata Kalonzo alikuwa ametuambia afadhali akae peke yake badala ya kusupport Raila. He better be so stupid. He is so stupid kusupport Raila rather than kuingia kwake. Lakini sahii tunaona ni other way round. Kwa hivyo jamani, watermelon tu. Yeah.
Na sasa hii Uhuru ni term yake ya mwisho na anaenda kumalizia uongozi wake. Maybe utamkumbuka kwa jambo gani amefanyia Wakenya wakati anaenda kuretire?
Tutamkumbuka kwa kutupatia madeni, biashara zetu zote zimeisha, hakuna kitu tunaweza kujivunia kwake. Afadhali hata Kibaki alituachia mabenki zilikuwa zinakuja zinatuambia tukope madeni kwa benki, lakini saa hii huwezi ukaenda kukopa deni kwa benki kama common mwananchi. Yeah.
Asante sana kwa maoni yako. Uwe na wakati mwema eh. Asante. Mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mary Kemei.
So Mary, leo swali yetu ni rahisi sana, tuko tunauliza kuna Raila na kuna Ruto, wote wanawania urais. Maybe kwa maoni yako kama mwananchi, unaona ni kiongozi mgani anafaa kati yao viongozi wawili na ni kwa sababu gani?
Kwa maoni yangu, mimi sichagui hao watu wawili, lakini tunataka ule mtu atakuwa na integrity, atakuwa honest, na watoto wetu wapate kazi, na tuwe na maendeleo nchi yetu, na tuwe na amani. Hiyo ndio uamuzi wangu.
Na maybe kiongozi kama Mudavadi kujiunga na UDA, kwanza unachukuliaje kama mwananchi?
Nimekuambia kwamba hatuchagui ati huyu ni huyu, tunataka kiongozi, haijalishi ni kiongozi kutoka wapi, lakini tunataka kiongozi ule ako na integrity, honesty na tupelekee watoto wetu kwa kazi, watoto wapate kazi, watu wakae na amani na nchi yetu iendelee.
Na saizi ni term ya mwisho ya Uhuru Kenyatta, anafunga miaka zake 10 kwa uongozi. Maybe wewe kama mwananchi utamkumbuka kwa jambo gani wakati anaenda kuretire?
Uhuru Kenyatta yenyewe amefanya kazi mingi, barabara tumepata, tumekuwa na amani, lakini tunataka ule atakuwa zaidi yake.
Asante sana. So una expect nini wakati kama hiyo siasa? Una expect nini kama Mkenya?
Siasa tufanye na amani na tusikuwe na vita, watu wasipigane, tuwe na amani na tufanye siasa kwa njia mzuri.
Asante sana, asante sana mama. Mambo vipi ndugu?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maina.
So Maina, leo swali yetu ilikuwa rahisi sana, tulikuwa tunauliza kuna Raila na kuna Ruto, wote wanawania urais. Maybe kwa maoni yako kama mwananchi unaona ni kiongozi mgani kati yao anafaa kupatiwa hiyo nafasi na ni kwa nini?
Kwa maoni yangu, mimi naweza chagua Ruto. Sababu na vile tuko hapa hatuna kazi. Kama kungekuwa na kazi, Hatungekuwa hapa. Hatuna vibarua, pesa hakuna. Na kwa familia zima watoto pia kwa hivyo. Na ndio hataki kuchukua kula.
Na kiongozi kama Raila unaweza mdescribe kama kiongozi aina gani?
Raila. Unajua hao wote wako serikalini. Ruto na Raila wako serikalini. Kwa hivyo ile vitu wanasema watatenda, Kama wangetenda saa hii kabla uchaguzi ufike, tungeona. Kwa hivyo sisemi wote ni wazuri, wote wawili ni wazuri. Lakini yule mtu anachagua ni Ruto.
Research inasema vijana wadogo wachukui kura. Unadhani ni kwa nini?
Achukui kura sababu unajua vile wanaangalia for example kama ni mimi, niko na kijana wangu ama mmoja ama wawili. Wanaangalia babake ana kazi. Hata wakichukua kura, Hawasaidiki hata kidogo.
Na saizi Uhuru hii ni term yake ya mwisho kwa uongozi. Maybe utamkumbuka kwa jambo gani amefanyia wananchi?
Yeye amejaribu juu mabarabara, sema ni kila kitu.
Asante sana kwa maoni yako. Vipi ndugu?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mbugua.
Mbugua, swali yetu ni rahisi sana. Tuko tunauliza kuna Uhuru na kuna Ruto, kuna Raila na kuna Ruto, wote wanawania urais. Maybe kwa maoni yako kama mwananchi unaona ni kiongozi mgani anafaa apatiwe nafasi na ni kwa nini?
Hustler Nation. Kwa sababu kama kijana ni kijana kaa sisi na anaelewa mambo za vijana. Lakini sasa unaona ukipewa wazee, wazee waelewi kijana kwa ground anakaaje. Lakini sasa unaona wazee wanakataa kwenda retire. Wanasema wao bado ni vijana lakini ni wazee. Sasa si vijana tumekalia tu mawe alafu.
So afadhali kijana mwenzetu anaelewa rate ya mavijana. Na unajua sasa vijana ndo wengi siku hizi na vijana ndo wanateseka kwa ground. So mimi naweza sema afadhali kijana mwenzetu.
Na maybe kiongozi kama Raila unaweza mdescribe kama kiongozi aina gani?
Si mbaya vile. Yeah.
Ukiangalia ni kwa nini research inasema vijana wachukui kura. Wewe kama kijana unadhani ni kwa nini?
Kwa nini? Sasa unaangalia utachukua kura upige kura ya nini? Utapiga kura tena urudi ukae kwa mawe. Unapiga kura mkifikiria mtapiga kura mbadilishiwe mambo, lakini mambo inabaki tu vile vile. So unaona vijana hakuna haja kuchukua kura. Hakuna haita bring any change. So afadhali asipige kura akae tu kwa ground. Yeah.
Mudavadi kujiunga na UDA unachukuliaje?
Hapo sasa ni ngumu. Kwa sababu unajua ma DVD bado ni game changer kiplani. But bado ni advantage, bado ni advantage. It's an advantage.
Unahisi kuna uzito ameleta kwa UDA?
Kuna uzito ameleta kulingana na the Western Region Block. Ameleta uzito. Yeah.
Asante sana kwa maoni yako ndugu yangu. Ndugu, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa John Okebaso.
So leo swali yetu ni rahisi sana, tulikuwa tunauliza kuna Raila na kuna Ruto, wote wanawania uongozi urais. Maybe kwa maoni yako kama wananchi unaona ni kiongozi mgani hapo kati yao wawili anafaa kupatiwa hii nafasi na labda ni kwa sababu gani?
Ni Raila.
Kwa nini Raila?
Raila kuanzia kwake kutoka vile walikuwa wakikuja na wengine kucha juu wala wako sahi. Kama tuseme wakati walikuwa na Kibaki walikuja, tuanzie hapo. Raila uwanga amefight vitu mingi ya kusaidia, lakini sasa uwanga ni vile hayuko ndani, tujue kama yeye anafanya poa au hafanyi poa. Sasa raundi tukaona tumesema ni Raila. Juu ukiangalia sasa Raila na Ruto, Ruto ukiangalia yeye ameshawekwa, ameshakuwa kwa serikali, amepewa pahali ya kufanya department zile kama waziri. Ukiangalia kama hii ya agriculture ilikufa kwa waziri gani? Yeye ndiye alikuwa anaongoza hapo, anafaa. Sasa tungekuwa saa hii hatuna hata njaa kwa maana tunanunua mahindi kikucha na kufanya nini, unasikia analeta mahindi anasema sijui milioni 10 na milioni 7 zimepotea, ingawa pesa zimepotea ni mingi. Kuangalia kwangu sasa Raila anaendea tu na nyenyekea, lakini ukiangalia na Ruto, Ruto anakuja na kifua. Ile kifua hii peke yake inaonyesha tu huyu mtu wa kuingia na yeye hataki ushirikiano na mwingi na wengine. Tunaonanga tu hii ni Kenya tu tunaenda kuuza sisi wenyewe. Sasa tunaona ili hiyo mzee amelia sana na miaka mingi, mimi nasimamanga na yeye.
Mudavadi kujiunga na Ruto unachukuliaje?
Mudavadi umejua, tuseme sasa Mudavadi ni kama amefikia pahali anaanza kuwa kama vile Kalonzo alikuwa. Sasa yeye uwanga akisikia kitu pande hii, yeye huchukua bila kuambia hata wengine. Sasa unaangalia mtu ule mwamini, ataweza kuwa mwaminifu kama Raila uwanga amepigania mpaka tumepata sasa uhuru, mpaka sasa nyinyi mnakuja tunaongea. Ingekuwa sio yeye alileta hiyo maneno ya katiba, tungekuwa tunaongea kama sasa. Saa hii ukiongea kitu kidogo hivi unasikia wewe kuja hapa unapelekwa. Tuacha tuone kwa hiyo miaka yake anasema kama 5. Tutaisaveva ni tutaona nini mabadiliko gani? Miaka 5 ni kitu kidogo. Tutaona mabadiliko yake ni gani?
Research inasema vijana wadogo wachukui kura. Unadhani ni kwa nini?
Vijana wadogo uchukui kura kwa juu ya nini? Juu sasa unaona vile sasa Ruto anasema yeye ataanzia chini kwenda juu juu, na Raila naye anasema hapa kwa kusema sasa tu, na yeye Uwanga anasema na yeye ataanzia na nini kupea watu pesa nini, wale hawana kazi. Lakini hiyo vitu yote hata wakisema ni pia vitakuwa, lakini uwanga tunaangalia tu ile kitu mtu alikuwa amefanya. Sasa vijana uwanga wanaona hakuna haja niende kushika kadi, niende kupiga kura na hakuna kitu itanisaidia.
Maybe wakati kama huu wa siasa una expect unatarajia nini wewe kama mwananchi?
Mimi natarajia tu tupate, tukipata tu uhuru na amani tuko sawa, bora vitu vishuke chini. Ile kitu ya muhimu umejua sisi chakula ikianguka chini hivyo tuko sawa. Vitu yani vile vya maana vile ya, kwa mwananchi huyu mdogo visukishwe chini, kama hiyo chakula upate mafuta iteremshe chini. Sasa na shule tukiwa tumebalansiwa shule ikae vizuri, watoto wasome, hiyo kitu kitakuwa mzuri. Juu hakuna mtu atakwambia leo ati mimi nitakuanzia kuwainua kutoka chini na bado pale pale uliko, hata siku utakuja kuinuliwa, nani atakuja kukutoa hapo? Anakujua uko wapi? Sauti uliisikia lakini hakujui wewe ule uliko aliambia huko na ukasema huyu ndio sawa. Sasa mimi ndio naona tu huyu mzee vile ameongea, kuna kitu ataweza patirisha kidogo.
Na unaweza tueleza tu sasa ni term yake ya mwisho ya Uhuru Kenyatta. Maybe wakati anaenda nyumbani utamkumbuka kwa jambo gani kama Mkenya, kama mwananchi?
Yeye namkumbuka tu uwanga naye, ngawa kitambo watu walikuwa nasema yeye ako na yani ako na nini, roho ingine iko juu juu, lakini sasa vile vitu yake ameshafanya saa hii ni ya kuonyesha yeye ni kama yule walikuwa naye ndiye alikuwa anafanya nini, anamuwekea ako karoho sasa. Lakini saa hii yeye amesha pahali amepata ile nini, barabara ziliachiwa akasiendeleza, kwa maana si yeye alikuja akafanya nini, akachora, ilichorwa na mwingine, lakini Sauli hawakuwa na nafasi ya kutosha ya kwenda kumalizia. Uhuru anaendelea kusimaliza, lakini wakati wake imefikia, wakati kaisha. Sasa tunataka tuone wale ule alikuwa anachora hizi plani, yeye anasema atasiendeleza asimalize, tunajua yeye ndiye alichora. Wacha sasa tuone, tumpe tuone amalize hizo barabara, lakini namkumbuka kwa hiyo ndio namkumbuka sana naye.
Na maybe kwa serikali inakuja next, unatarajia nini kwa hiyo serikali?
Hiyo inakuja sasa, hii iko mbele yetu sasa, tunaangalia ni ya Raila. Lazima itakuwa ni yake, mimi najua hata kama watu wakisema, lakini Raila atachukua raundi kwa kituani. Yeye uwanga ni mnyenyekevu, na vile anakuwa mnyenyekevu kwa vile amesema, si ati ataenda kutimiza sana sote, lazima ataendeleza zile alikuwa amechora. Alafu na Kenya naongezea ni kichache, si ndio tunatarajia tu atushukishie vitu ya chakula, mafuta, yani kila kitu kiwe kiko chini kwa mwananchi yule mdogo. Hapo sisi tutafurahia.
Asante sana kwa maoni yako ndugu yangu, asante sana. Mambo vipi ndugu?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Ole Sanare.
Emmanuel, leo swali yetu ilikuwa rahisi sana. Tulikuwa tunauliza kuna Raila na kuna Ruto, wote wanawania urais hapa nchini Kenya. Maybe kwa maoni yako kama mwananchi, unaona ni kiongozi mgani anafaa sana kupatiwa nafasi na sababu gani?
Kabisa mwenye anafaa ni wote ni viongozi, lakini ni moja ndiye atachaguliwa kati yao. Mimi naona ni Ruto. Ni Ruto kwa sababu najua yeye ndiye anajua maisha ya wananchi, kwa sababu ni anajiita hustler. Ameanza kwa maisha ya chini kuja maisha ya juu. Kwa hiyo yule mtu ambaye anajua maisha ile ya chini ndiye anaweza kusapoti wale wa chini. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi naona Ruto anafaa kabisa kuongoza watu.
Na kiongozi kama Raila unaweza mdescribe kama kiongozi aina gani? Raila ni kiongozi aina gani kulingana na wewe?
Raila si kiongozi mbaya. Si kiongozi mbaya, lakini anayefaa kuongoza ni huyu kwanza, huyu kwa sababu huyu ni kijana na Raila najua amesogea sogea, amekuwa mzee, kwa hiyo naona kijana ndiye ataweza kupeleka watu vizuri.
Inasemekana vijana wachukui kura, unadhani ni kwa nini?
Vijana wanachukua, kwa hiyo umri ya huyo si mbaya akichukua, maana si kijana vile.
Inasemekana sisi vijana sisi hatuendi kurejista kura, hatuchukui kura yani. Yeah.
Hiyo ni kwa sababu labda ya ahadi za uongo ndio maana, ama saa nyingine kijana anaweza chagulia kiongozi, anaweza mchagua kiongozi halafu akapitishwa mwingine ambao sio. Ndio maana unaona mtu anakata tamaa ya kwenda kuchukua kura.
Mudavadi kujiunga na UDA unachukuliaje?
Nachukua tu iko poa, si mbaya.
Uhuru Kenyatta utamkumbuka kwa jambo gani amekufanyia kama mwananchi?
Kwanza amejenga mabarabara, ametekeleza mambo mingi sana. Kwa hiyo nitakumbuka kwa mabarabara na mambo mingi tu ambaye hazihesabiki.
Kiongozi huko Komarock amefanya kazi?
Huku Komarock sioni vizuri. Hajafanya. Hajafanya huko Komarock. Kwanza tuko na geti iko pale hivyo haikutengenezwa. Labda amejenga huko Kayole, lakini kwa huko Komarock hatujaona maendeleo yoyote. Japokuwa ni ile stima ndio tumeona zile balu pale imeanza kuwaka, lakini kwa hii area bado.
Asante sana kwa maoni yako.